Sana kwa kupendeza mwananchi.
Eh bana, fresh mwanangu, asante sana, nashukuru.
Naona leo vipi, mna furaha sana kulikoni?
Tuna furaha kwa sababu tuna jambo letu hapa, na ili tufanye vizuri natakiwa kwanza tufurahi, alafu tukishaingia uwanjani humo tunakuwa na bonge la vibe moja kali sana. Yaani kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90 tunaondoka na pointi 3, maisha yanaendelea.
Mechi ya leo unaionaje?
Of course hii mechi ni mzuri, mechi itakuwa ngumu kwa sababu hii ni group stage. Group stage haijawahi kuwa rahisi. Ukija kuangalia tunacheza na timu ambayo ina historia mzuri. Tunacheza na timu ambayo ndio inaongoza kwa uwekezaji Afrika mzima. Timu ambayo ime investment kuliko timu zote Afrika. Kwa hiyo tunacheza mechi kubwa, mechi ngumu, lakini yote kwa yote tumejiandaa vizuri na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo tutapata matokeo chanya, tutaondoka na pointi 3 muhimu ya.
Na nasikia kwamba hali yale unazungumza kwamba Yanga hawaitambui.
Ndio umeongea hivyo. Basi watatujua ndani ya dakika 90. Hii sio mara ya kwanza. Kuna timu nayo ilikuja hapa ilisema hivyo hivyo hawatujui, lakini kilichowakuta hapa sidhani, sijui ilikuwa Monastiri, sijui alikuwa nani, sijui yule. Kwa kuwa wamesema Al Ahly sisi hawatujui da Yanga Afrika, kitawakuta kitu kikubwa sana. Lakini mimi nasema hayo maneno tu, na inawezekana maneno hayo yakawa yametoka upande wa pili kwa sababu moja, Al Ahly hawezi kusubutu kusema kitu kama hiko. Kwa nini aseme hivyo wakati anajua kabisa mwenyekiti wake wa vilabu barani Afrika ndiye mwenye timu hii? Leo anaweza akasubutu kwamba kusema Yanga Afrika haijui?
Na mtani, ukweli kiujumla, umetoka kufungwa nje bao 3, umekuja hapa. Je, mabadiliko yako yanaendaje?
Of course group stage ni mashindano ambayo inatakiwa ufanye vizuri nyumbani. Haya mashindano inatakiwa ufanye ufanyavyo, lakini pointi 9 za nyumbani zibaki. Umeona hata jana Belouizdad wale ambao walitufunga sisi wameenda kwa Medeama wamepoteza. Kwa hiyo ili uchange vizuri karata yako uweze kufika quarter final, kinachotakiwa kila anayekuja nyumbani kwako upate huo ushindi. Hata sisi mwaka jana tulifanya hivyo na tulifanikiwa. Kwa hiyo hata mwaka huu tunataka tufanye hivyo. Kila anayekuja hapa kwa Mkapa aache pointi 3. Ndivyo mashindano haya yanavyochezwa. Ili uweze kwenda quarter final inatakiwa pointi 3 zote za nyumbani zichukuliwe. Kwa hiyo kupoteza pointi 3 ugenini sio shida. Tumepoteza pointi, hatujapoteza mashindano. Lakini yote kwa yote leo tunatakiwa tupate pointi 3 muhimu sana ili tuweze kujiweka vizuri na kuendelea na mechi zijazo.
Kwamba je, wachezaji wako huna majeruhi au hamna mtu yoyote yule ambao ana tatizo?
Kwa wachezaji kuwa na majeruhi sijasikia, kwa sababu Ally Kamwe jana aliongea, alisema wachezaji wote wako vizuri, kikosi kipo vizuri, maandalizi yameenda sawa, kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo tunachosubiria ndani ya dakika 90 tu tuweze kupata pointi 3, lakini mchezaji ambaye yupo majeruhi ni hakuna kabisa, sijapata hizo taarifa. Labda itokee leo asubuhi, lakini nadhani ingetokea wangetoa taarifa kwenye ukurasa wetu. Lakini wachezaji wote wako fulu, wachezaji wana morali kubwa, wachezaji wanaitaka hii mechi. Kama wamesema sisi hawatujui, ndani ya dakika 90 hapo Al Ahly ndo watatujua kwamba sisi da Yanga Afrika klabu namba 5 ambayo inagombea ubora ili kupata klabu moja. Na hii da Yanga Afrika ndo ambaye imemtoa mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika.